Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu kwenye taarifa za alasiri. Chama cha Azimio kilikuwa na matumaini makubwa endapo kingeweza kushinda kura hizo za Agosti 9, kingeweza kuwazawadia viongozi na wanachama wa chama chao vyeo vikubwa vikubwa katika serikali. Lakini kwa bahati mbaya kila kitu kiliweza kuwaendea mrama na wakaweza kushindwa naye William Ruto katika uchaguzi huo. Na kufikia sasa tunavyozungumza, chama hicho cha Azimio kimo hatarini kuweza kusambaratika baada ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na chama chake cha Jubilee kuweza kumlaumu Raila na chama cha ODM kuwa walafi wa vyeo katika chama hicho. Kufikia wa sasa mambo yamezidi kuwa mabaya katika chama hicho, huku President mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na chama cha Jubilee wakiweza kuambiwa waziwazi ya kuwa hawakuweza kuleta faida yoyote katika chama cha Azimio, kwani kazi yao kubwa ilikuwa kuweza kuleta kura kutoka eneo la Mount Kenya, lakini waliweza kufeli mtihani huo. Profesa Gitile Naituli ambaye pia ni mwanachama wa Azimio ameweza kumwambia wazi President Uhuru Kenyatta ya kuwa hajaweza kuleta faida yoyote na ameweza kufeli mtihani wake wa kuweza kuleta kura kutoka Mount Kenya, na hivyo basi hawana haki yoyote ya kuweza kulalamika endapo ODM itaweza kuchukua nafasi nyingi za vyeo katika chama hicho. Nikirejelea taarifa hiyo iliyoweza kunukuliwa na runinga ya KTN News, nikinukuu, iliweza kusema hivi: Azimio will collapse because they did not have an agenda. Their agenda was Ruto. Jubilee brought no votes to Azimio, so they have no reason to complain. Hayo ni maneno yake Profesa Gitile Naituli ambaye ni mwanachama mkuu wa chama cha Azimio. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi kuhusiana na taarifa hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.